وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, kipindi hiki cha Shamaili Nabii na kipindi hichi cha hafalati Maulidi Nabawi sallallahu alaihi wasallam ni kipindi ambacho kwa sababu ni mazazi ya Mtume, ni Rabiul Awwal, mwezi wake, mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi umetukumbusha mbali, basi ni mwezi wa kumzungumzia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hakika tumeanza hivyo katika historia yake, na ni wakati muhimu tueleze mazazi yake, lakini pia na kifo chake, alipoanzia kuzaliwa mpaka alipofia, kwa sababu binadamu ana mwisho wake katika maisha haya, japo kuna neema mamduda wa maaduda. Vitu vyote ni maaduda, lakini binadamu ni mamduda. Vitu vyote havina guarantee. Wa fawqa turabi turabu, kila kilichokuwa juu ya mchanga kitamalizika, kitakwisha, kitakuwa mchanga. Lakini binadamu yantakil min halatin ila halatin ukhra, binadamu hamaliziki, ni wa milele, ana zituo tu. Kituo chake cha mwanzo ilikuwa alamil arwah, ilikuwa ulimwengu wa roho. Wote tuliumbwa siku moja, hakuna alotangulia. Tulipotoka pale tukaja katika matumbo ya mama zetu, Kituo cha pili. Tulivyotoka pale tukaja ulimwenguni, na hapa kila mtu ana miaka yake, na tukitoka hapa tunaenda hayatu barzakhia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akiziita nafsi nzuri asema ya ayyatuhan nafsul mutmainnatu rji'i, nafsi uliotulizana rudi. Haiambii ukhuruji, toka, anaiambia irji'i, kwa sababu innaki minallahi wa ila Allahi satarji', asilia yako ni kwa Allah na hivi sasa unarudi. Kwa hiyo mtu akifa msiseme katoka, karudi kwao. Sasa basi, kwa sababu hapa ulimwenguni si kwao, ndio utamkuta akija duniani analia. Imamu Dhihak rahimahullah peke yake ndo alizaliwa anacheka, ndo akaitwa Dhihak. Lakini watoto wengi wanazaliwa analia, na mtoto akilia alama ya uzima. Basi umekuja unalia, ukiondoka usiondoke unalia, uondoke una smile, unacheka. Kuja kwetu tunakuja tumefundika mikono. Kila mtoto anayezaliwa hakuna mtoto yuko hivi hivi, lakini tukiondoka tumenyosha mikono kwamba kila kitu tumeacha hapa hapa. Ndio maana ukifika kule utaulizwa, hal jamaata dunya au dunya jamaatuka, atarakta dunya au dunya taraktuka. Hebu tueleze, dunia umeiacha au wewe ndio imekuacha? Ulikusanya imekukusanya? Hizo ndio hali hizi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshairi anasema Ahmad Shauk, lau kanat dunya tadumu li ahliha, ingekuwa dunia kuna watu muhimu wabaki tu wasife, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, basi wallahi mtume ndo ilikuwa bakie sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wakifa katika mujtama, katika society, we mwenyewe unasema hakuna wa kuliziba pengo hili. Tunatamani angekuja mtu akamreplace sehemu kama hii, lakini haiwezekani. Kama kuna watu ilikuwa wabakie milele, ilikuwa mtume ni muhimu zaidi. Lakini kama yeye mwenyewe kishaondoka, mimi na wewe, nani ana tamaa ya kuendelea kuishi? Na huu ni mfumo wake Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Huo ndo mfumo. Hii ni kullu kullia, wala sio kullu baadhia. Kila nafsi itaonja kikombe cha umauti. Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu, mauti ni mlango, lazima upite tu. Kila siku katika hadithi ya Mtume sallam, malakul maut anamtembelea mmoja wenu khamsu marat, mara tano. Hata leo ashatutembelea sana, ila hatuna habari. Anakuja salatul fajri, Abubakar vipi? Nasr vipi? Shasali salatul fajri, hamla umesali tamame, inshallah wa ila liqa, takuja kukutana. Ah, hujasali umepitiliza, ambia kongre, hania lak, takuja kuonana. Wacheza kamari tu na tarkibu katika maasi tu, tutakuja kuonana. Hii hali hii. Akija umesali anakupa big up, lakini tutaonana. Na hivi vitu vinaenda kwa kupangwa, hakuna anayenyang'anywa maisha yake. Malaika watu hulalamika, jamaa msini uwe rabbi rjiuni, Mungu nirudishe. Hayo yote anasema maiti, si kwamba hasemi, lakini malaika wanakuambia ya ibna adam Laqad tufna masharika al-ardha magharibiha. We binadamu, si tumezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, tumetafuta angalau pumzi moja upumue, imemalizika. Utapumulia pumzi ya nani? Uhai wako umeisha. Uhai uliosaini, intahat alqadhiya. Umejiandaa hujajiandaa, hilo ni juu lako. Kwa hiyo kila nafsi, malaika waliposikia kumbe kila nafsi, wakasema sisi hatutokufa, walasna nufus, kwani sisi ni nafsi, sisi ni roho. Nahnu arwahu sama, roho zinaishi huko mbinguni. Mwenyezi Mungu akamalizia, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitu kitatoweka katika ulimwengu. Wakasema tena na malaika, sisi hatutotoweka. Wa nahnu sukanu sama, hatuishi sisi huko, sisi tunaishi huko Baitul Maamuri huko. Ikamaliziwa tena kulli shay'in halikun. Angalia kadhia ya umauti ilivyokuja, ni kadhia kulia. Kila lilivyotajwa jambo la kuondoka inaanza kullu. Kullu nafsin dhaika, kullu ya kwanza hii, kullu nafsin dhaikatul mauti, kullu man alaiha fani, kullu ya pili, kulli shay'in halikun illa wajha, kullu ya tatu. Yani ishu ya kuondoka haina mjadala. Na mimi nikwambieni wallahi, wama Allahu bidhallamin lilabid, Mungu hamdhulumu mtu. Na kufa si tatizo mabwana, ili kwanza mlielewe kufa kupo, na ukijua kufa kupo, kumeumbwa mwanzo kufa. Fanya research, ni ngumu sana kuipata aya imeanza kutaja uhai kisha mauti, bali aya zote zinataja mauti kisha uhai, na kinachotajwa mwanzo ndo kina uhakika kuliko chengine. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mbona vitu hivyo? Ameumba kwanza umauti, kisha baada ya umauti ndo uhai. Lakini akupeni mtihani, nani atakuwa na ahsanu amala, matendo mazuri ya hali ya juu, sio ya kubabaisha babaisha. Hebu fikiria hapo ulipo, una matendo mazuri kiasi gani? Ukiulizwa hivi sasa, 1 2 3, hebu eleza umemfanyia nini Mungu katika mazuri. Hebu sema. Unainama, wallahi upati hata moja. Sina hija, sina zaka, sina sala, sina sadaka, sina zaka, sina chochote. Ni huko kuitwa tu Ali, Ali basi. Hebu eleza balaa sasa ulizomkosea Mungu. Wallahi unakumbuka nyingi. Mpaka umri huu nshazini wanawake 100, la haula. Na ili niwakumbuke mpaka chukue daftari. Liwati, wake za watu, uuaji, wakinyemela nyemela, kutolesha mimba, la haula wala quwata. Nimedhulumu, nimeiba, nimetapeli, nimevunja ndoa, nimeshirikisha Mungu. Sasa kheri yako ni nini baba? Nani mmoja wetu hivi sasa ana guarantee? Wallahi hata nikidondoka sasa hivi mimi siogopi kukutana na Mungu, siogopi. Itakiwa uwe hivyo. Lakini muda wote da, wallahi nitatubia tu. Umauti una uhakika kuliko uhai kabisa. Umauti na uhai, chenye uhakika umauti, na itakiwa udili na chenye uhakika. Kisichokuwa na uhakika achana nacho. Unajua nyanya, ile nyanya wallahi ina guarantee, ukiiweka kwenye friji ifike kesho asubuhi inafika nyanya. Lakini sisi walima nyanya hatuna guarantee hata ya sekunde. Safari ya Kariakoo ni mbali kuliko safari ya akhera. One time. La yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun. Muda ukifika haucheleweshwi hata sekunde, hata wala haijai kutokea kwa wali fulani amepewa favor, kwa hiyo muda ulivutwa. Haukuvutwa muda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kikombe hiki hatukiepuki kabisa.
Malaika wote watakufa, wadudu wote watakufa. Al-insu wal-jinnu yamutun, majini na binadamu wote watakufa. Na ndio maana haina haja mtu kumtishia mwenzie kifo. So kila mmoja hata muuaji atakufa, sema njia za kufa tu ni tofauti, na hakuna mtu kawahishwa. So tuelewe kufa si tatizo, japo ni fatara kubwa. Kufa si tatizo, na kifo kilivyo hakina huruma, hakimtizami mdogo, shemeji, mke, mume, anytime tu kinakuja. Kwa hiyo kufa si tatizo, kwa sababu kupo. Kimezaliwa kitoto kikafa hapo hapo, si tatizo. Kazaliwa baba anayetegemewa, si tatizo. Natoa mawaidha mara nafia hapa hapa kwa mimbari, si tatizo. Muda umefika, nitachukua muda wa nani? Ila tatizo umekufa kufa vipi? Hilo ndo tatizo sasa. Kafa msikitini, tusema alhamdulillah kafanikiwa. Kafa kwenye sijida, alhamdulillah kafanikiwa. Alikuwa hija kule Maka kaondoka, amefanikiwa. Kafia gesti, hilo ndo tatizo sasa. Kafa na madeni ya watu na mikopo ya riba, hilo ndo tatizo. Alikuwa jambazi anaiba, kapigwa shaba huko, hilo ndo tatizo. Almauti yati baghtatan walqabru sunduku alamal. Mauti hayana, mshairi wa Kiislamu anasema, wa Kiswahili anasema, umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kukiandaa ni jambo la umuhimu sana ndugu zangu. Isikupitikie siku ukae kidogo ukumbuke nafsi yako. Mimi mara nyingine nakaa usiku alafu nahisi pengine nitakufa sasa hivi, hasa usiku wa jana. Mabwana, jana nilivyolala nilihisi sifiki asubuhi. Nakuja mara nyingine, na hii inakuwa ni imani katika nafsi, mbona kama nitakufa sasa hivi, la haula wala. Basi uchukua misbaha yako, unavuta uradi, unaangalia zile adhkari nzito nzito. Kuna sayyidul istighfar Mtume katufundisha, hii inadiriti dhambi zote. Anza kwa astaghfirullah. So tunamkosea Mwenyezi Mungu mengi, ibada zenyewe ndio hivyo hivyo, hazina hata utulivu. Basi astaghfirullah, astaghfirullah, fanya istighfari zote, alafu sali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu mauti. Topic ya leo Waislamu, katika haya mazazi ya Rasulullah tulizungumzia historia yake, lakini hapo kati tukachombeza vitu ambayo nayo ni matunda yake aliyotupikia na kutupakulia sisi ni kula tu. Alitusomesha masomo ya hasad, tukayasoma masomo haya siku ya Jumatatu, tukaenda nayo mpaka jana Jumanne, somo la hasad. Na tulizungumza hasad, tukasema kuna hasad ile ya maradhi mpaka mtu mambo yake yakaharibika. Kwa kweli ilikuwa ni somo muhimu sana, na leo tukaekania tukasema leo sasa tuzungumzie hasadi kwa upande wa pili, ile tunayoita chuki. Alhasid, hasadi ni haramu. Mtume asema la hasada illa fi ithnatain, hasad hairuhusiwi ila kwa mambo mawili. Hasadi ni kumwonea mtu wivu. Urafu wa hasadi wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhika. Ukiwa na sifa hizi wewe ni hasidi, na hasidi mtu mbaya. Hasad ni kutamani neema ya ndugu yako imtoke. Yuko na mke wake wanapendana, wagombane, wapeane talaka. Ni imamu msikiti fulani afukuzwe, arudi zake nyumbani. Ana kazi sehemu fulani, atimuliwe, afe njaa. Na hasidi hana sababu. Na huu ni uhalisia wa maisha tunayoyaishi. Nyoyo zetu ni gonjwa. Kuna amradhul qulub, amradhul umma. Wanasema kuna maradhi ya umma, kuna maradhi ya mujtama. Miongoni mwa maradhi ya umma as-sihrun, Maradhi ya kichawi. Sijui kama kuna mtaa hakuna wachawi. Mara nyingine uliomuoa ndo mchawi wako, mara nyingine mfanyakazi wako ndo mwanga wako. Haya ni maradhi. Amradhu shirk, maradhi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaohusudu ushirikina, hafanyi kitu chochote, lazima atizamie, lazima atengeneze mazingira. Amradhu lghiba, tuna magonjwa ya kusengenyana, kung'atana visigino, na baraza hizi zipo za wanawake na wanaume. Watu utesi tu, kuteta kila saa, fulani kafanya hivi, ilikuwa hivi. Lakini pia annamama, maradhi ya fitina, fitinishana, maradhi ya bughd, maradhi ya chuki. Tunachukiana kwa vitu vidogo vidogo, tena chuki za hali ya juu kabisa. Tamkomesha, tamuonesha, anjue mimi ni nani, masabab bianna sabab, mara nyingine hakuna hata sababu. Walujub, maradhi ya kujiona tamu, kujisikia ana kabirun qaumin fa'adhimun, mimi ndo bwana mkubwa, nitukuzeni, niheshimuni, mnanijua mimi, nasabu yangu, koo yangu, cheo changu, kipato changu. Mtu anajisikia, anasema ananata, ananata. Mara nyingine basi haifai kujisikia, lakini at least ajisikie mwanamke, kwa sababu kuna kitu tunataka kwake. Na mwanaume naye unaringa bwana. Umeona wapi mwanaume analinga? Kimuuliza jambo nyodo nyodo, taka kusema nini bwana? Wewe ni mchanga tu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarnahu fani'mal qadirun. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Unaringa nini wewe? Hivi hatujakuumbeni kwa maji? Allah anasema mahinun, maji madhalili, hayana heshima maji tuloumbwa mimi na wewe na yule. Maniyun, yale ni maji, lakini hakikatan si kama maji, huwezi kuyanywa. Yaweke mkononi, shahwa, ghariza, testosterone ni sperm, weka mkononi almaniji, halafu tone tulimdondokee ndugu yako uone shughuli yake. Basi hayo kushushwa chini sisi na jeuri yote ndo tumeumbiwa yale. Ndo Allah anakumbusha alam nakhluqukum min ma'in mahin, si nimekuumbeni kwa maji madhalili tu, manyonge tu, na ni kuonesha tu kadari yake na kuvunja jeuri ya binadamu sawa na takabur. Na ukiona hapa kuna kadari ya Mungu, maji yale yana uhusiano gani na mifupa na maji? Allah. Kwa miongoni mwa maradhi ya umma al-ujb wal-ghura wat-tabajjuh, as-sum'a, kuvimba kichwa, kujisikia kwa sababu tu adhana yako nzuri, basi kwa hiyo adhana tu utakosa ikhlasi hapo. Basi kujisikia tu kwa sababu una ulimi wa kuzungumza na watu na watu wanakusifu, bwana wewe ukiongea watu wanakusikiliza bwana, wewe fasaha, basi ndio basi, hakuna mwingine tena. Kujisikia tu kwa sababu una nguo nzuri, una nyumba nzuri, una kipando kizuri, basi tayari. Haya ni katika amradhul umma. Lakini miongoni mwa maradhi ya umma alhasad, hasad. Kwa hiyo maana ya hasad ni kumchukia mtu kwa neema yake au ni kuichukia ile neema, na ni dhambi kwa sababu ukimchukia mtu kwa kile ambacho Mungu amemneemesha, humchukii yeye, unaichukia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu kaiandaa kwa mja wake, kana kwamba unamkosoa Mungu, kakosea kupachika pale. Na watu wanadharauliana kwa vitu kama hivi. Unajua binadamu siku zote wanatizama yale mapungufu yako, wanatizama yale madhaifu yako, ule ujinga wako na unyonge wako, wapate kukudidimiza na kukupoteza. Wakati Mwenyezi Mungu anaangalia udhaifu wako, akutie nguvu, akunyanyue. Inna Allaha yuhibbu al-lahfan wadh-dhu'afa wal-masakin Mwenyezi Mungu anawapenda wanyonge. Kuna baadhi ya watu wamekugrade hivyo, haukustahiki wewe kutembelea gari kama hilo unalotembea sasa, wala hukustahiki kutoa mawaidha kama hayo ukasikilizwa, wala hukustahiki kuwa imamu wa msikiti kama ule. Wamekugrade kwamba wewe utazaliwa maskini, utakuwa maskini, tena utafia maskini. Sasa wakiona different ya maisha, huyu naye kapata, huyu naye anasema, huyu naye mbunge, waziri, dereva, tajiri. Sasa watu zinaanza chuki, kiwasalimia wana haraka. Yani ile miwani waliovaa kukutizama wewe sio miwani alioivaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe. Kwa lazima kuende mbio, na ndio maana leo tukachagua somo la hasad. Hasadi zipo na lazima kuchukua tahadhari juu yake, alhasad. Na kwa sababu ni maradhi na haya yote ni ukosefu wa iman, kwa hiyo hasidi hana sababu wala hana kabila wala hana mtaa, from nowhere tu. Japo mahasidi wengi ni jamaa zako wa karibu, na hasadi inauma, lakini anihusudu mtu mwingine yoyote, hata wewe kaka, hata wewe dada. Na vitu hivi ndio vimejaa katika familia, na wanaotokomezana na kurudishana nyuma family. Yani mtu anaenda kuchukua uchawi so ya kaka yake afeli. Hivi vitu vimejaa sana hivi. Nilizungumzia fadhila za kukaa vizuri na ndugu, na ninaendelea kusisitiza. Nikaona komenti moja, mtu mmoja asema, shekhe, yote sikupingi, lakini mimi nimeporomoka maisha baada ya kuwashika hawa ndugu hawa. Balaa sana hawa, wameniachisha na mke wangu, wamenidhulumu mali zangu. Kama ni ndugu, itakuwa ndugu wa zama hizo za Mtume Muhammad, sio ndugu wa leo, kwa sababu ndugu wa leo kizazi cha nyoka hiki, ndugu maadui hawa. Kwa hiyo anasema Rasul, hakuna hasadi ila mambo mawili tu ndio yameruhusiwa hasad, na yamekuja kwa neno la ghibta, ushindani. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, kisha ile mali akawa anaitoa ana al-lail wa ana an-nahar, usiku na mchana anatoa sadaka, analisha watu, analea mayatima. Huyu anafaa kumuonea hasad, tena si kwa uadui kwamba Mwenyezi Mungu wallahi akuzidishie na mimi pia zaidi yako, nifanye kama hivi zaidi yako. Au rajulun atahu Allahu hikman, mtu Mwenyezi Mungu kampa elimu, alafu ukaona kwa kupitia elimu ile ananasihi watu, anasomesha watu, anatunga vitabu, anatoa fatwa, anatumika katika dini. Itakiwa mtu yule umhusudu kwamba da, mashallah mashallah, na mimi Mwenyezi Mungu na kuombea Mungu akuzidishie mwendo huo huo usiache, na mimi siku moja ni rehemu niwe zaidi yako. Dua hizi zinafaa, sio dua tuone atafika wapi na mwaka huu wake wa mwisho huu. Hiyo hasadi hiyo hairuhusiwi. Sasa ulama wanasema alhusadu dalilun annaka mun'imun. Pia ukiona katika ndugu unasemwa semwa, unatukanwa, hupewi nafasi, ushai kujiuliza? Na namuuliza mtu yoyote hapa, mi bwana, ndugu zangu wananichukia, waumini wenzangu msikitini hawanipendi. Nikwambie kitu, ukiona ishara hizo, kuna kitu unacho. Huna kitu wa kuzungumze kwa kipi? Ushawahi kuona mti hauna matunda ukapigwa mawe? Illa ma bihi thamara. Mti ukiwa na matunda lazima watu watafuata yale matunda. Kwa hiyo ukiona unashambuliwa sana, ujue alhusadu dalilun annaka mun'imun. Kuwa na mahasidi wengi ni dalili, ni ishara wewe una neema. Tena mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kinawalaza watu usingizi, tena kitu chenyewe kidogo tu, mashallah. Unaweza ukawa umeoa shombe shombe tu basi shavuruga ukoo mzima.
Na wewe ukimwona mtu anakuhusudu, mwache Mungu apambane naye. Wewe muombe hidayah ya Mwenyezi Mungu, umenipa hii neema inamshughulisha, basi Mwenyezi Mungu nipe subira naye mzidishie, niepushe na athari zake. Lakini wewe utaka kushindana naye na bado hii trailer tu, mchezo bado, mtaa huu mtanikoma. Hapana, usiwe hivyo. Adhana sio? Usiwe hivyo. Tamam, mwache Mwenyezi Mungu afanye mambo ya kiilahia yake, aoneshe miujiza yake. Usionekane basi sasa nikwambie, si unaona hichi kigari changu, basi nimeagiza gari jingine, naenda kupita pale ili wanione waumie. Haitakiwi namna kama hii. Kwa hiyo ukiona unahusudiwa, tambua wewe una neema. Walimadha la yahjuna alhajara, kwa nini watu hawalihusudu jiwe? Ushawahi kuona jiwe linasemwa semwa, linapigwa pigwa? Sasa na wewe unataka uwe kama jiwe? Usiwe kama jiwe. Ukiona watu wanakuendea mbio, ujue ndani yako imma una ilmu, imma una mali, una uchumi, una mrua. Hapo utaona watu wakikuendea mbio. Alhusad. Na leo tutaeleza mambo mengi sana. Hasidi kuna siku zake ana furaha na kuna siku zake ana huzuni. Ahya layalihi, miongoni mwa siku zake nzuri mtu hasidi, yauma mardhik. Hasidi akisikia unaumwa atakuja kukujulia hali. Shekhe, vipi, nasikia unaumwa, pole. Ah bwana, mimi naumwa. Nini unaumwa? Shekhe, sijui ninachoumwa. Inshallah utapona, jazakallah khairi, utapona. Akitoka hapo na afe leo leo. Na siku ya kufurahi zaidi ni siku ukiwa unahuzunika, umpata mtihani, umefeli. Na nitakwambieni kitu kimoja, anasema Iblis lain alikuwa na biashara, bidhaa anauza tatu, anauza kwa wanadamu biashara zake, anauza masokoni humo. Biashara ya kwanza kabisa kawauzia mafundi uongo, na mafundi wakaleta hii biashara inatufaa, wasumbufu, waongo, hata awe anashona viatu tu atakuudhi tu. Shekhe, ukitoka kuswali hapo, mambo safi, nenda uone sasa. Mafundi mwache uongo, Mungu anakuoneni. Mtu mmoja asema labda kinyozi tu, hata naye muongo. Mwachie mtoto wako sasa hivi uone. Bwana mnyoe awahi, ikifika pale kashamchukua. Au nenda kwa kinyozi. E bwana vipi? Anshamaliza wewe njoo, kumbe ndo anaanza kumnyoa mtu. Mafundi waongo sana. Fundi? Hasa awe fundi kitanda. Utaomba ardhi ipasuke. Utalala chini kwa muda. Hatari sana. Tena anaweza akakupigia simu, bwana njoo chukue kitanda chako. Wale wako urushe hiyo pesa, mtagombana. Leo mimi nilitembelea Keko, kuna kiti nilikuwa nataka pale, sasa hakipo. Akaambia hivi huwezi kupata mpaka uweke oda. Nikamwambia sasa hapo kwenye oda ndio shughuli hapa. Mimi nataka nikikute kiko sawa. So unajua utaniudhi tu, utanitesa. Kama unaweza ukanitengenezea bila kuacha chochote, haya tengeneza. Hapana bwana, lazima advance. Nikamwambia hapo kwenye advance. Hata siku haiishi. Kishaisha hicho. Nikamwambia hapa tunapiga mahesabu ya mwezi. Mafundi nyie mna biashara yenu mlinunuaga zamani. Mafundi. Jama, mafundi waongo si waongo? Wengi. Hata kama anajenga msikiti bwana. Sasa hao wapigaji ndio kabisa. Anapiga mpaka msikitini. Fundi akiamua kukuibia. Kuna watu wengi vyombo vyao wamevishindwa kwa sababu ya uongo wa mafundi. Wezi. Hii nchi ni mbovu hii, kumbe chenchikota anakufungia ile ile.
Biashara ya pili akawauzia kina mama wivu. Bwana, wanawake wana wivu, na wanawake tabia zao wanahisi wanaishi na wasaliti. Yaani kila mke anamuona mumewe msaliti. Angalia, akupigie simu mara ya kwanza usipokee, simu ya pili video call, kwani itaingia simu ya tatu? Inaingia bonge la message, nishakuchoka we mwanaume we, si utaki anione we, na Mungu atakulaani hivi hivi. Lakini we mpigie simu, utapiga mpaka utakoma. Simu iko chumbani, yeye yuko sebuleni. Jamani, si ndio inakuwaga hivi? Sasa we unawaza baya, wewe unasema tu huyu bwana huyu pengine amewaachia watoto simu, lakini yeye akikupigia usiposhika ndio iko guest hivi, stazi mzima ovyo. Wivu. Ukimwona mtu ni hasidi yako, kaa naye mbali. Natumia kidogo knowledge kichwani. Wewe unamwona mtu huyu hakupendi. Imam Shafi anasema ukimwona mtu unamsalimia anaangalia pembeni, na wewe angalia kule, nenda na zako. Sio sawa kujipendekeza, kwa sababu ya hizi hasadi ndio mtu ananunua uchawi baadaye. Ndio mtu anaangalia. Mimi nilialikwa hadhara ya Mtume Muhammad, hadhara kubwa, nikaletewa kadi, mashallah, nikasisitizwa, shekhe, tunakupa nafasi kubwa sana, usikose kuja. Na mimi nikasema inshallah nitakuja kwa nguvu zote, na mimi nina hamu hasa kuhudhuria jalsa hiyo. Ile time ilipofika, nikamsikia mtu fulani kafika kule katika hadhara, na hadhara yenyewe ya usiku. Basi nikasema mida mkafika fulani, nahisi mimi ni hasidi yangu. Hakuna soko na mahasidi, hata mtume alikuwa nao. Yule bwana atakuwa ni hasidi wangu, mimi siendi tena katika hadhara. Na uhasidi wenyewe ni hapa hapa mimbari tu. Kipata watu wawili wakikusikiliza mwenzio anaumwa, nikamwambia mimi siendi bwana. Huyo kijana wa Dar es Salaam siku aje kukukodia majambazi mara ushaku, watu wanapotezana. Nikasema inshallah mimi na kinai, kwa sababu tumeambiwa tukae nao mbali hawa. Na ukimwona mtu ni hasidi, kama kuna njia ya kujiepusha na maneno yake, jiepushe, kwa sababu yanakuchafua. Mara nyingine yanaharibu maneno, yanaharibu biashara zako. Ukitaka kumuua mbwa, mpe jina baya. Mwingine ana ulimi mbaya, hasidi, aweza akakutengenezea hata fitna mara nyingine na serikali. Angalia hata baadhi ya mashehe, tunasikitika sana. Utaona wakiradiana, anatoa maneno ya kumgombanisha mwingine na serikali. Unamaanisha nini wewe? Hata awe ni ansari, inakuhusu nini? Mambo ya msikiti kuyapeleka mpaka kwa Pilato yanakujaje? Nyie mashehe wapi? Mnafeli wapi hasa? Unaona kabisa tena huyu anaingilia sana serikali. Huko kwa serikali inafikaje tena? Waislamu nyie mloachwa na Mtume Muhammad, nyie ndio itakiwa mambo ya serikali ndio mumwaidhi wa kuoneni ni watu wa kiroho nyinyi. Chuki zinapelekea hapo, na haya yote ni maradhi ya moyo, na tiba yake ni imani tu. Binadamu akikosa imani ndani ya nafsi, moyo wake unaugua. Ukishaugua moyo wake, anaanza kuwa na sifa za simba. Si mnamjua simba hali mpaka auwe mwenzie. Na kuna binadamu kwa sababu ya tumbo lake tu na uhasidi aliokuwa nao, hali mpaka amtie kilema mwingine, amchafue mwingine, amshushe mwingine. Bora hata simba atakula mmoja tu, lakini binadamu yupo tayari kuua matirioni ya watu hata na bomu. Ndio vita vinavyoendelea huko, watu wauziane silaha, wauane, wahasidi huo. Haya ni maradhi ya kukosa imani. Imani ikizidi kuisha, moyo unaoza, unakuwa mweusi. Mtu anazidi sifa, anakuwa na sifa kama ya nyoka. Nyoka ana tabia, nyoka ana roho mbaya sana. Anakuja kukugonga katika mguu, anakuwekea sumu, anakata mfupa wake, anawacha pale wa sumu. Ile mbio yote kuja kukugonga yule nyoka, Wallahi si kwamba atafuta kipande cha nyama ana njaa, hali chochote, akuachie madhara tu. Yeye ukiteseka ukifa anafurahi nyoka. Basi pia vivyo hivyo kuna watu wana tabia za nyoka, tena nyoka weusi hawa, yupo tayari apeleke madhara kwa mwingine bila faida yoyote, amdhalilishe mwingine, halipwi, kifua mbele, atasumbuka, amteremshe huyu, amdhalilishe huyu. Ni ule uhasidi tu. Lakini ukimwona mashallah, kilemba, kanzu, ndevu, sema mashallah, na aya zinavyoshuka mashallah, lakini hapa hamna kitu. Maradhi, ulimi anautubia vibaya sana. Hii ni hatari kubwa. Karibu Imam. Tayib. Kwa hiyo kupitia kitendo hichi Waislamu, haya ni maradhi ya moyo. Kwa hiyo Allah akatuambia msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiq, la ya'lunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya. Hii ni system. Kuna baadhi ya mawaidha yakisemwa yanagusa moja kwa moja katika nafsi. Mfano, tukizungumzia mambo ya sifa, tuache sifa, unajishtukia kwa sababu nafsi imepata dawa. So nafsi za vitu vingi zina, vipi nimefanya sifa nini? Lakini pia akiongelewa mambo ya chuki na hasadi, pia unashtuka, mbona maneno haya kafanywa nini? Hii ni maudhui tabi, ni maudhui yetu inaendelea. Tumeanza Jumatatu, hakuna mchafuko wote wa hali ya hewa hapa, amani tu, ila tunataka kuelezana, maana kila ukikaa hupati picha vizuri. Mbona kama ana sura amekunja, alafu mbona kama jicho ananikatamie tu, kulikoni? Hakuna lolote, na hapa hakuna hasidi hata mmoja kabisa. Tunaelewana eh? Tunaingizana shule tu, na maneno haya yataenda duniani huko na wenzetu yatawasaidia, ili ukipigwa pigwa vita sana usikate tamaa. Kuna watu wengine bora hata njinywe sumu tu, shachoka. Usichoke, ndio maisha. Tamam. Hawaachi kukutakieni mabaya. La yalunakum waddu ma anitum, anasema hisia zao, matamanio yao, wanatamani nyinyi mfikwe na majanga. Qad badatil baghdhaa min afwahihim, Allah anazidi kuweka wazi alama, zimezihiri wazi chuki katika midomo yao. Nitakwambieni kitu kimoja, isikilizeni aya ya Allah inasema, qad badatil baghdhaa min afwahihim. Alafu hapo hapo piga mstari, ongezea na hapa, qad badatil baghdhaa min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Na hapa pia piga mstari, anasema wazi wazi chuki midomoni, lakini pia vifuani kuna makubwa. Nikutonye kitu, binadamu ana vita vikuu vitatu. Binadamu yoyote, vita vyote vinavyoendelea duniani, ana vita vikuu vitatu. Vita vya kwanza kabisa ni vita vya kimawazo. Vita vya pili ni vita vya kimaneno. Vita vya tatu ni vita vya kimatendo. Na watu wengi wanahukumu vita ya kimaneno na vita ya kimatendo. Kakamatwa na polisi kwa sababu katukana fulani, kakamatwa na mahakama kwa sababu kampiga fulani. Hii vita ya kimawazo ya moyoni, ya ndani kwa ndani, watu hawaihukumu, na hii itasababisha watukufu wengi kwenda motoni, kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna majanga makubwa. Na hiyo vita ya ndani ya moyo yenyewe inagawanyika makundi makuu matatu. Vita ya kwanza, kujiwazia mwenyewe mabaya. Sasa angalia, ikiwa we mwenyewe unajiwazia mabaya, utaacha kuwawazia wengine mabaya kweli? Vita ya pili, wawazia watu mabaya. Vita ya tatu, Kuwaziwa wewe mabaya. Sasa hii vita ya moyo hii ni mbaya sana. Hii vita inasababisha mpaka mtu akasema, na ukimuona mtu anakusema kama Allah alivyosema, qad badatil baghdha min afwahihim, zimezihidhiri chuki ndani ya midomo yao. Ukimwona mtu anakusema, haikuanzia hapo. Si mnanielewa jamanini? Ilianzia moyoni, na mwenzio alikosa kulala mpaka akanywa kopo la Panado ndo usingizi uje, kwa sababu ya hicho kipikapu chako cha matatizo ulichokishi. Ajiona kahifadhi sana Qur'ani yule. Sasa yeye kama anajua za hivi, sitamuonesha za hivi. Ndo maisha hayo. Nyoyo zimebeba mambo makubwa, maradhi ya moyo, mioyo itibiwe jamanini. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama hakuna kunufaishwa na mali wala nini wala wachumba, ila atakayekuja na moyo hauna chochote, hauna ghili, hauna fundo. Sifa za watu wa peponi, hawana mafundo. Hapa ninavyozungumza, wewe mwenyewe huku ndani ya moyo kuna vita nyingi sana. Vita ndio unaweza ukamkuta mtu akakwambia maneno mazuri, lakini hayaendani na vile vitendo vyake, mpaka unashangaa alivyoniambia, kumbe hapa kuna vita imechukua sura nyingine kabisa. Sasa Allah anasema qad badatil baghdha min afwahihim, afu akasema wama suduruhum akbar, yalokuwemo katika vifua vyao sio kabir, anasema ni akbarun, masdar makubwa hayo. Na ukimwona mtu akikutukana tusi moja, basi moyoni kuna matusi 1000 yamebaki. Nyoyo zimebeba chuki kubwa, na ndio maana unamkuta mtu hafurahi, atabasamu, sababu panaungua. E bwana, vipi? Kwema? E, kwema, hamna shida, sawa, asante. Kimsalimia hana bashasha, kuna vita inaendelea. Tamkomeshaje huyu? Nitamuonesha, nitamueleza. Na ndio maana unaambiwa hivi, ogopa sana cha moyoni kuliko cha mkononi. Ukimwona mtu umefanya hatari na mke wake, akamwambia e bwana we unachungulia kaburi, e bwana we nitakuonesha, e bwana we mtoto huyo hana lake jambo, huyo ndio kishasema. Lakini muogope yule mtu ambaye kwambia yake uko na mke wangu, endelea basi, endelea. Huyo muogope sana huyo. Angalia vita ya kimawazo ilivyokuwa mbaya. Rafiki yangu mmoja tena alikuwa hata ni mwalimu wangu akinisomesha Kizungu siku hizo, dhahir shahir akamfumania mke wake. Alipomfumania mke wake, hey, la ilaha illallah, unansaliti alafu unansaliti nyumbani mwangu. Haya basi, anamwambiaje mke wake? Pole, bahati mbaya. Anamwambia mke wake, umenisaliti, pole, na wewe binadamu, inatokea bahati mbaya. Yalopita si ndwele, tugange yajayo, si tushazaa, bahati mbaya. Mke akaguna, bahati mbaya wapi? Anasema, akamwambia mke wake, twende nyumbani, mke wangu, yashapita hayo. Anasema yule mwanamke hajawahi kulala. Yule bwana analala usingizi, akiamka anamkuta mke wake kakaa anatetemeka. Ah, mbona hulali? Ambia, ah, subutu, yaani mimi nikilala tu tayari nishaelekea akhera, unisamehe hivi hivi tu. Moyo wa mtu ni msitu, sijui kinachowazwa, kuna vita gani ndani. Umenishuhudia, hujaambiwa, nimekusaliti, alafu mimi nilale nikorome. Nyie binadamu mnaaminikaga nyie? Ni kweli binadamu ni mtu hatari sana, haaminiki. Vita ya moyoni. Kwa Allah anasema fi sudurihim ruhum akbar qad bayyana lakumul ayati, Mwenyezi Mungu kadhihirisha hizi alama hizi muwajue. In kuntum taqilun, kama mna akili basi ingieni shuleni. Kimwona mtu mdomoni kuna chuki chuki, unajua huyu hasidi huyu. Nikwambie, Nyumba za kupanga hizi mtihani sana. Mungu kila mtu ampe nyumba yake. Wewe hata uzinduki ndugu yangu. Anakuja mtu ambie, wewe ustadhi, mke wako na mashungi yako haendi kumwaga huko maji nje, hafanyi usafi, anamwaga humu humu mchafu kama nini mke wako, si tushamchoka huyu mke wako. Na wewe hata upimi, kumbe unaishi na hasidi. Wewe unaenda mbio mbio, wewe hii nyumba nimeishi miaka 10 sijawahi kugombana na watu, usiniadhirishe hii nyumba, itakushinda, acha ushumba. Na unampiga mke wako huku anashangilia, tumeyaweza, tumeyaweza. Na wakati Muislamu yakikujia mambo mawili, uwe na kitu kinaitwa hilmu wal ana, upole na umakini. Likikujia neno au tendo, usilichukue jumla jamala, liweke kwanza mkononi, alafu lifanyie utafiti. Nimeletewa hii taarifa, ikoje, inaendaje? Kuwa makini nalo, mahasidi ni wengi. Hivi unaamini nyumba ya kupanga mtu anapewa notice tu na mwenye nyumba kwa sababu kapiga mayai kila siku yananukia. Haya, mshatukera nayo mayai yenu. Hapa muishi hapa, hamjai kuona hivi? Punguza sauti ya redio yako. Unakuta ndani yake mna mahasidi. Na nyumba za kupanga zinaongoza kuvunja ndoa za watu. Lazima uwe makini sana. Sasa maajabu, mtu kamshika mwenye nyumba kuliko mwandani wake. Eti ananisaidia. Anakusaidia kitu gani? Lazima uwe makini sana. Kwa hiyo Allah anasema hizo alama ndio hizo. Ukisikia maneno mabaya mabaya, ukimsikia mtu haishi kutuhumu tuhumu, kuwa naye makini sana. Ha antum, he nyinyi hao watu, tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Maajabu ya mahasidi katika koo, nyinyi mnawapenda lakini nyinyi hawakupendeni. Na haya ndo maajabu. Unathamini baadhi ya ndugu zako thamani ya hali ya juu, unawapenda, wallahi hawakupendi na wanaomba ushuke one day. Yes. Mmoja alikuja ofisini kwangu kunitaka ushauri, ana biashara zake Kariakoo za maspena hivyo mfano wake. Akasema, ustadhi, nimeita ndugu zangu, wallahi ndo wanazidisha kunichapa, wamenijengea chuki, wananichukia. Ustadhi, hebu niambie nafeli wapi? Nikamwambia mahasidi, mahasidi. Hapa ndo unapopata tabu. Hapa unajiuliza kwani tatizo ni nini? Si tatizo shekhe, haya ni maradhi. Mtu yoyote asiokuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, hizi tabia zinazuka tu. Wewe unashangaa kuhusudiwa mtu na ndugu yake wa kuzaliwa naye tumbo moja, mzazi na mtoto wake wanakuwa mahasidi. Wallahi ni leo tu mtu mmoja anakuja anambia, shekhe, nitaka ninywe kopo la sumu, nishachoka. Nini? Ambia hasidi yangu mamangu mzazi, hataki salamu yangu, hataki chochote kutoka kwangu. Umemkosea? Ambia nimemaliza mashehe wote, hataki suluhu na mimi, sijamkosea, alafu mimi ndo mtoto wa mwisho, anantia tu nuksi katika maisha, sina raha. Hataki kabisa, hata wajukuu zake hataki kuwaona, hataki kutambua chochote kuhusiana na mimi. Sababu ni nini? Hakuna sababu tu, chuki. Maisha ya chuki. Na chuki ni ugonjwa ambao unawatesa watu wengi sana. Unajua chuki inaleta stroke. Watu wengi wanaopata maradhi baridi ni chuki ya muda mrefu. So chuki katika moyo inasababisha kudhoofisha kinga. Kinga za mwili zile zinashindwa, mtu anaondoka na maradhi. Sio na uchungu muda mrefu. Watu wamewekeana chuki. Usikubali kubeba chuki kwa muda mrefu. Usikubali. Najiepushe na mazingira ya chuki kama inawezekana. Kwa hiyo nyinyi mnawapenda, mnawathamini, lakini ninyi hawakupendeni. Mara nyingine ni mashehe wenzio, angalia maajabu, waumini wenzio, lakini wanakuchukulia kivingine kabisa. Watuminuna bilkitabi kullihi, mmeamini kitabu chao au umeamini awa wenzangu, jamaa zangu. Wa idha laqukum qalu amanna, wakikutana na nyinyi na wewe Muhammad sema sisi tunakuamini. Upande mwingine wakikutana na wewe shekhe, mimi mpenzi wako, Zile darasa zako, ile sala ya kumsalia Mtume, shekhe nasikiliza sana bwana. Angalia watu hawa, watu wabaya hawa. Shekhe, fans wako bwana, nakupenda. Mfano wake. Afu Allah asema wa idha khalau, wakishajitenga, adhu alaikum lanamila min alghayr, wanauma vidole vyao kwa hasira. Ilikuwa afe yule bwana, simpendi kama nini yule. Na mimi nishai kumwona mtu huyu, wala si mbali. Hii misikiti ninayoifanya hii, kuna kijana mmoja, basi nikifika msikitini haraka haraka kishaniwekea kiti, wallahi kashaniletea maji, na ya rate ningejua mapema nisinge kunywa maji yake hata siku moja. Mungu kanusuru. Kidogo tu kashaniwekea, wala si msikiti huu, lakini hii misikiti ninayofanya tajawali hii katika duru hizi. Basi siku moja nikaja kukuta komenti zake za hatari, yani katika watu walioni komenti vibaya sijai kumuona kama yule, matusi mazito. Nikaizoom nikaita huyu si fulani, nikasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akamtoa mjini, kamtoa uongozi, kampeleka huko kijijini huko. Siku moja ananipigia simu, Shekhe bwana, naomba niwe kijana wako unichukue katika mihadhara bwana. Nikasema toba ya ilahi, hasidi huyo. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu, Allah akampa kazi ya kufanya. Siku moja nilikuwa naomba kufanya mhadhara msikiti fulani airport. Nilipofika pale imamu akaniambia, nyie kina Maiko Maiko nyie hamchelewi kuwa kama kina wale Hamza yule, sijui anaitwa Hamza, sijui yule aliojiita mtume Hamza eh? Kaambia la haula wala quwwata. Kwa hiyo na mimi unanifananisha na makafiri sio? Unataka kuongea nini hapa? Nikamwambia shekhe, baki na mimbari ya mtume, sizungumzi, sina cha kuongea, nataka nitoe nasaha tu. Uridu an uballighu risalata rabbi, khalas, mafishi mazide, hakuna cha ziada, ila Allah atakupa kazi ya kufanya, kwa sababu alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun, lakini itakhadhu aymanahum junna, wamechukua ile kujiweka Waislamu vizuizi kuzuia sabilillah. Allah, watu hawa. Nikamwambia kwa heri baba. Siku moja napita pale na gari naenda airport, nikamwambia mtu mmoja, bwana, msikiti huu imamu alinyima kutoa mawaidha. Ile bwana akaniambia, imamu fulani yule katolewa kapigwa bakora za kichwa mpaka kazimia. Haya, nikasema kulikoni? Ambia habari kubwa, katandikwa kapigwa bwana. Nikamwambia sawa, wapigaji wasipige mpaka wapige kichwani. Nikasema natamani nimuone pahala angalau nimpe pole, nimpe pole. Wewe unazuia njia za Mwenyezi Mungu kwa nini? Bakora bwana. Wa idha khalau adhu alaykum lanamila min alghaidh. Allah asema qul, waambieni mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah anajua yalokuwemo vifuani. Kisha Allah anasema, angalia familia yako, intamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jambo zuri, masi ni kupatwa na jambo zuri kidogo tu, umenunua kijigari, umejenga kijijumba, umefanya nini, tasuhum, ndo hawalali. Wewe unaona mambo yamekwisha, hawalali, hawalali kabisa, wallahi hawalali. Siku moja nikaenda na gari yangu, ilikuwa markazi kwetu pale msikitini. Basi mtu mmoja Mungu kampa udhaifu ya uhasidi, anakuja kuniambia, shekhe, toa gari lako, gari lenyewe lina miguu kama ya mbuzi. Nikamwambia haya gari tokea lini kana miguu kama ya mbuzi? Hii gari haina miguu, ina matairi. Shekhe yake, toa bwana gari lako hapa. Kasema huyu naye hasidi. Basi alikasirika tu kwa sababu sehemu ile wote si ni masufa. Siku hiyo nikaingia na gari, wewe ndio umekuja na hii gari? Kwanza kauliza wewe au? Nikamwambia hata sio mimi.
Maiko huyo kaja na bwana, toa gari lako hapa basi bwana, mpaka wote tulione. Gari lenyewe miguu kama ya mbuzi, hichi kigari matatizo. Ndio maana wale wanaopita na magari nyuma wanaandika babako analo majungu. Niliona daladala moja imeandikwa majungu si mtaji. Jamani, majungu si mtaji, acha majungu, utotajirika. Ndio unavyozidi kufukarika hivyo. Wanatengeneza majungu makubwa ili iwe nini? Mungu ndio kampa neema. Na wallahi nakuhakikishia, ukimhusudu mtu kwa kile ambacho Allah amempa, Allah anamuongeza. Wafikiri hasadi zimeanza leo? Tokea zamani. Wasema zamani malaika akionekana, akaja malaika Jibril akampa mtihani mtu mmoja alikuwa ni hasidi, anamhusudu jirani yake. Akamwambia kuanzia leo basi kumhusudu iishe. Alichokuwa nacho wewe huna nini? Basi umepewa fursa. Omba unachokitaka, Mwenyezi Mungu anakupa ili usimhusudu. Lakini ukiomba yule anapewa hicho ulichoomba mara mbili. Angalia hasidi. Asema unasemaje wewe malaika wewe? Asema omba heri yoyote ili usimhusudu. Kama uliona wivu huyu ana gari, basi muombe Mungu na wewe akupe gari. Uliona wivu ana nyumba, wewe huna, muombe Mungu akupe nyumba. Lakini ujue dua yako utakayoitia, yule anapewa nyumba mbili. Angalia hasidi, ala, inakuwaje sasa? Niombe mimi apewe yeye. Ambie malaika chochote nitakachokiomba, ambia ndio. Akasema basi namuomba Mungu ang'oe jicho sasa hivi. He, ung'olewe jicho? Ambia yule ang'olewe mawili, mimi nataka kumkomesha tu. Sasa mtu yoyote aliyokuwa na uhasidi hayupo mbali na uchawi, kwa sababu kadri unavyomhusudu mtu Mungu azidi kumnyanyua, wewe utatafuta njia za ziada. Punguza majungu, majungu si mtaji. Tamam. Wa in tusibukum. Katika hali ya kumalizia, maisha haya ya kiuhasidi ni maisha yetu, lakini pia hasidi yana faida zake. Rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, waweza ukavuna faida kwa adui kuliko hata kwa rafiki. Rafiki atakulewesha tu na sifa pengine hata hustahiki, lakini alhusad au alhasid daiman yabhath an atharatik, adui yako ni kama nzi anatafuta pale kwenye aibu, atafuta makosa uliokuwa nayo. Mara nyingine akakutajia kosa unalo kweli, ukajirekebisha, utakuwa umepata faida. Alhusad. Lakini pia kusemwa kwako kwingi wewe ni kunyanyuliwa. Kiona watu wanakuzungumza zungumza, wanakupa status kubwa sana, na itakiwa ushangae eti hata mtu fulani ananizungumzia. Alikuwepo kiongozi wa serikali zama hizo za tabi'in, basi yale magazeti ya nchi nzima kila siku yanamsema vibaya. Kuna baadhi ya viongozi wana mtihani huo, hata huko serikalini yako mambo kama haya, kila kukicha magazeti, fulani aiba, fulani kaua, fulani gaidi, fulani hivi, mpaka vile vyombo vyenyewe vinaamua kutaka kumtangaza, kumpeleleza huyu achunguzwe. Na yeye mwenyewe hata hapendi zile habari, wala si kwamba hajali, zinamuumiza. We nchi nzima yote wanakuongelea vibaya tu, basi atahangaika, atafanya huku dua na nini, wananiona kwa ubaya, na mara nyingine wala hana huo ubaya. Sasa mmoja alimfuata mwana wa chuoni akamwambia, nataka kujiuzuru, nataka niache kazi, nchi nzima inanitizama kwa ubaya, magazeti mwaka wa pili huyu ananitukana mimi. Yule mwanachuoni akamwambia, hebu nikusanyie yale magazeti yote yaliyokutukana, alafu tuyapange chini mpaka juu. Yakapangwa, ikaonekana ni mlima wa magazeti. Akamwambia panda. Akawa hawezi kupanda, ikatafutwa ngazi. Kisha alipopanda juu akamwambia haya, simama.
Alivyosimama akaambia, umeona, ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ardh, umeona umezidi kuwa mrefu kuliko hata sisi. Yani alikuwa akimpa kitu kichwani, umeona umekuwa mkubwa kuliko sisi, na wangezidi kukutukana ungekuwa mkubwa zaidi. Akaondoka na jambo, kumbe wananipaisha wenyewe. Anasema khalif tu'raf, kaida iko hivyo. Ukienda kinyume na watu, una mambo watu hawana, unajulikana. Halafu nikwambie kitu chengine, binadamu Allah alivyowaumba kivyo vyote, katika zuri watasema, na wallahi hata katika baya lazima waseme. Hili lichukue hili, binadamu apite msanii wa Bongo Movie uchi kwenye mitandao, watu watasema, wako watakaomsapoti, mwacheni na maisha yake, na wataona akafanya kitendo chema, na wengine watakemea. Hakuna mtu anayekosa sapoti na kupondwa. Na apite mwingine aongee maneno mazuri, ambia usimuone anacheka, usimuone simba kafungwa meno ukajua anacheka. Ndio fisadi mwenyewe huyo. Wewe pitia ile taarifa ya habari ya rais anazungumza, afu pitia zile comment chini, wako watu watakanyaga sana. Na hata haya mawaidha yetu utakuta kuna watu watakuombea dua na hivi, lakini utakuta watu wengine watatukana kweli kweli. Unachotukania hasa nini? Hakuna hata sababu. Lazima watu waseme. Hasa ukipita mbele kutoa mawaidha kama hivi, ukipita mbele kutoa waadh, kuna sura tatu zinatokea. Kuna mtu wa mwanzo, ukipita ile appearance yako, ulivyovaa, ulivyokaa, ukafunga funga maiki hizi, ukaelekea watu, ukakoa kidogo hata hajajua unasema nini, wallahi anaanza kukuchukia mapema kabisa. Ndo nafsi zilivyo. Utasikia huyu naye wakuja nani huyu tena, atamuuliza mwenzie, Sheikh yule nani? Yaani nafsi zina tabia kumchukia mtu from nowhere. Wanasema nafsi zina tabia za kuendana na mtu na zina tabia smaku inakosekana, zinamchukia mtu tu. Mtu mmoja kamwona mwanamke anaimba kwenye stage, anaimba sauti nzuri, anaimba kasida, hata hamjui, na ndio kaingia kwenye hall pengine kwa kuomba, anaanza kumuuliza jirani yake, yule mwanamke anajishaua kuimba kwenye ajui, mshamba kweli kweli, yule mwanamke ni nani? Yule bwana akamwambia, yule mwanamke mke wangu. Shekhe ambia astaghfirullah, sababu kumbe ni mkeo bwana, mbona anajua tu kuimba vizuri, sikumaanisha ajui kuimba, ila yale mashairi aliyotungiwa si mazuri, alomtungia ajui, sijui nani kamtungia mkeo. Ambia mimi mwenyewe ndo nilimtungia mali. Mwambia kwa heri. Kwa hiyo kuna nafsi inamchukia mtu tu. Alafu kuna kundi la pili, hakuchukii, kwanza anasubiri utasema nini. Yeye kaka kamati ya ufundi, umeona pale kuna fataha, kuna kasiri pale. Tena atamwambia mwenzie msikitini, hau hapa twakufurishwa Mungu, tuondoke hapa, hakuna mtume sasa sama hapa, hamna kitu hapa Sheikh. Na atakufuata Sheikh, ukifanya vizuri tutakwambia, na ukiharibu tutakwambia umeharibu bwana. Ni ile nafsi tu, hompi udhuru. Lakini kuna nafsi nyingine inasubiri ukipatia ndo mgomvi wake, ajiona kasoma Ulaya nini huyo. Sasa wanasema wanachuoni, yule mtu ambaye alishawahi kupita mbele za watu wakahutubia, afu watu wote wakamkubali, tokea zama za Mtume hakuna hata mmoja ashawahi kufanikiwa kufikia malengo hayo. Hasa hizi kazi za mimbari hizi sio kazi za kupigiwa makofi, bwana Sheikh Hamisi asante, hilo hakuna. Hizi ni kazi za kupigwa makofi. La mwisho, ukifanya kazi za kiroho, ukiwa imamu, ukiwa muadhini, ukiwa dai, ukiwa ustadh madrasa, ukiwa mtu wa kamati, sijui katibu kata, ukiwa yoyote una responsibility, Jifunze kitu kimoja, jifunze kuwasamehe watu, kwa sababu watakukosea wengi, watakubeza wengi. Sheikh Muhammad, wewe hujai kuambiwa umekula hela za msikiti wewe? Lazima shekhe huyu kachukua ujumbe sijui nini, nikamwambia subiri jaza yako shekhe, siku hizi nakuona kitambi kinakuja, hizi hela hizi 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 hivyo, mfano wake. Mambo haya ndio binadamu, na msiasuse. Mkiasusa mimi sitaki kuambiwa lazima tusimame nayo inshallah. Tukome hapa, muda umesogea sana, dakika 8 japo si sana, lakini darsa la leo Waislamu tumekamilisha darsa la hasadi ambalo lilikuwa na siku ya tatu. Kesho tutakuwa masjidi kwa Gude insha Allah. Hatujajua maudhui itakuwa ipi, tutajua huko huko insha Allah. Mwenyezi Mungu atubariki sote kwa pamoja. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis.